Kuletea taarifa hiyo.
Na wakati huo mtazamaji, wafanyabiashara wamekadiria hasara ya maelfu ya pesa kutokana na kupotea kwa nguvu za umeme kwa takriban saa 15.
Na biashara zinazotegemea nguvu za umeme kwa uzalishaji zilisalia kufungwa huku wale wanaohusika na biashara za vyakula kama vile nyama wakilalamikia vyakula hivyo kuharibika.
Aidha, dawa zinazohifadhiwa kwenye majokofu ziliharibika katika baadhi ya maduka ya dawa kama anavyoarifu Ben Kirui.
Ulikuwa usiku wa giza totoro katika sehemu mbalimbali nchini kufuatia kupotea kwa nguvu za umeme, wafanyibiashara wengi wakifunga maduka yao mapema isivyo kawaida. Wakenya wengi wakiamka na kupata nguvu za umeme hazijarejea. Wanaofanya biashara hasa zinazotegemea nguvu za umeme kwa uzalishaji wakilalamika kukadiria hasara kubwa.
Vitu zinaharibika kwa mafriji zetu na cold room zetu. Hasara ile tunapokea ni kubwa mno.
Tumekuwa affected, chakula zote zimeharibika, maoda zimeharibika.
Mkia leo asubuhi nikawa nimepata mahali nimehifadhi kuku, nyama na samaki. Nimepata kama zimekuwa majimaji, zingine zimeharibika, imebidi nitawanye zile mzuri na zile mbaya.
Maduka yanayouza dawa pia yakipata hasara kubwa baada ya dawa zinazohitaji kuhifadhiwa kwenye barafu au majokofu zikiharibika.
Most of our drugs, there are some drugs, very expensive drugs that we have to refrigerate. Like they're supposed to be between negative 2 degrees and 8 degrees. So when the power outage came yesterday, we were not prepared. We don't have power backups.
Licha ya wafanyabiashara kupata afueni ya muda tu, nguvu za umeme ziliporejea mwendo wa saa 7 mchana, umeme ulipotea tena.
Sijui nitalilia nani, manake mimi kwa upande wa Kenya Power nalipa bill zangu kwa saa unaohitajika. Tena ukipata nikiwa na deni kidogo hivi wanakata stima. Kwa sasa sikuwa na deni lao na hawakunionya ya kwamba kesho stima itapotea, nione la kufanya.
Wanaoendesha biashara ya kinyozi nao walisalia bila mapato na walio na kawi mbadala kama vile jenereta wakijipata wametumia hela nyingi kuweka mafuta ya dizeli.
Backup ya generator na imetupea hasara kubwa sana juu tumetumia mafuta 2500 na customer yenyewe kila siku yenye tunatengenezanga ni customer 28.
Lakini leo hawajakuja venye wanakujanga juu wanajua stima haziko, so leo hawajakuwa wengi venye wanakuanga.
Hadi kufikia sasa baadhi ya sehemu nchini zimesalia gizani licha ya kampuni ya umeme Kenya Power kuahidi kurejesha umeme kabla ya siku kukamilika. Nguvu za umeme zilirejea baada ya takriban saa 15, muda mrefu kuwahi kushuhudiwa katika siku za hivi karibuni, na bado hakuna sababu tosha ambayo imetolewa kwa kupotea kwa nguvu za umeme. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.